Milioni.
Fresh fire moto leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndipo nimetaradadi ndani ya Rock City Mwanza. Nipo vizuri, niko ndani ya CCM Kirumba. Target ni kupata alama tatu. Hiyo ndo target yetu. Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tupo ndani ya Mwanza. Tumetoka Arusha, tupo Mwanza. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu, tuko fresh, tuko fire, tuko moto. Alama tatu muhimu ndio kitu ambacho pekee kilichotuleta hapa Mwanza. Na jinsi ninavyoangalia kwa kifupi, Pamba si wadharau na waheshimu timu yote wanaocheza katika ligi kuu yetu hii, sio timu ya kubeza. Lakini Simba usajili tuliofanya dirisha dogo ndio linanipa mimi confidence ya kujiamini kwamba alama tatu muhimu kwetu sisi wana Simba. Hilo nalitarajia kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, na imani kabisa tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka ya aina yoyote.
Hali ya hewa inabadilika badilika, mvua, jua sasa hivi inawaka, umeionaje?
Jana usiku kulikuwa kuna mvua ya hatari, mvua kubwa mno, kubwa mno.
Imenyesha Mwanza.
Sikutarajia kama leo kweli bwana, linapangwa na Mungu bwana, Mungu bwana, Mungu tumwache Mungu aitwe Mungu. Sikutarajia kama mimi leo saizi hapa muda huu kuwe na jua kali kama hili, sikutegemea hata kidogo. Lakini awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jua ambalo limekuja ili wafaidi wa kina Libasi Gay, lazima aliyewewe kama hii ya jua, yani pitch ile itulie ndio upate kuona vile vitu ambavyo tunavyopenda wana Simba. Na kama nilivyoahidi, tumekuja kupiga pira sato pasi Sangala, hilo ndio tunakuja kupiga hapa kwa wana Mwanza. Hilo wana Mwanza wanalielewa, hasa wale mashabiki wenzetu wa Simba Sports wa hapa Mwanza, hilo wanalielewa.
Kwa ni uhakika
Au hakika upo, lakini pamoja na uhakika upo, lakini Mungu ndo anajua ya baadaye. Mimi target yangu ni kupata alama tatu, mengine namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa kikosi nilichokuwa nacho na imani kabisa tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka ya aina yoyote, na mpira mkubwa mno.
Pamba hajawahi kufungwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba msimu huu, ni sare, ushindi.
Wanakutana na Simba, wanakutana na Simba ambaye Simba inayotaka ubingwa. Ili uwe bingwa lazima umpopotoe mtu. Kwa kikosi tulichokuwa nacho, hilo tunalifahamu, na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na dua za wana Simba, naona kabisa tunakwenda kupata alama tatu. Kwa hata kama hawajafungwa, lakini unaangalia umecheza na nani. Wanakuja kucheza na Simba yenye quality ya hali ya juu, Simba yenye ubora zaidi Afrika Mashariki na Kati, Simba ya maziwa na asali. Kwa hiyo unategemea nini? Kwa hiyo wana Simba hilo tunalitarajia na tunalifahamu kwamba lazima tupate matokeo sahihi.
Mtani mnamfuatilia
Kila mtu akusanye pointi zake. Target, kila mtu akusanye pointi zake, yao wao yao wao, yetu sisi yetu sisi. Siwezi kuwafuatilia na wala yanihusu. Siwezi kuwafuatilia na wala yanihusu hata kidogo. Mimi najiangalia tu timu yangu, quality inayocheza timu yangu ndio mimi inanipa furaha.
Hadi jana alitamba Ahmed Ally,
Nani? Sawa, nampa pongezi kama ametamba sawa, ni jambo la heri. Kama ametamba ni jambo la heri. Yule ndio semaji la kafu. Semaji la kafu lazima atambe.
na nyewe mnafurahi vile anavyofanya.
Sisi ndio semaji letu Afrika, Afrika Mashariki na Kati, Tanzania kwa ujumla, hakuna semaji kama Ahmed Ally. Na kadiri siku ninavyomuona kilo naona kama anaongezeka kama kilo. Namuona kama anakuwa kama Daudi Sim, Daudi yule wa bigi wa Chalinze. Naona kama anataka kuwa naye kama Daudi yule wa Chalinze yule bigi, Daudi bigi. Afya naona kama muda si mrefu naona Ahmed Ally atazidi kuwa chibonge. Na cha kushangaza hii Ramadhani, lakini mwenzetu Ahmed Ally anazidi kunenepa. Sasa sijajua kitu gani kinachomnenepesha. Sijui ndio hiyo furaha uliosema ulimuona naye jana. Ya.
Shukran sana.
Mpaka ajengewe ibanda. Na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Ala.
We mbebe chizi uone msiki wake kama hujachafuka dada yangu Zai.
Asante.